Naam, kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, ambapo utakuja kupigwa hapa ndani ya dimba la Sheikh Amri Abeid huku jijini Arusha. Na hiko ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unaweza kukitazama kikijinoa na kujiweka sawa zaidi, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huo. Na kama ambavyo unaweza kutazama walimu wakisimamia kisawasawa mazoezi yao chini ya mwalimu Fadlu Davids, ambaye yeye anaangalia tu namna gani ambavyo wachezaji wake wapi ambapo wanabidi aweke sawa, wapi ambapo inabidi mambo yaende sawa kabisa, ili kesho hakikishe kwamba ushindi ndo kitu muhimu, wenyewe wanakwambia wanachokihitaji. Amezungumza mwalimu Suleiman Matola, mwalimu msaidizi, amesema kwamba wao lengo lao kubwa ni ushindi, ikiwa hawajatoka na matokeo mazuri katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Azam FC Mzizima Dabi. Sare haikuwafurahisha kwa upande wao, pengine labda mchezo huu utaenda kurejesha furaha tena kwa upande wao. Amezungumza yeye, tutakuyatazama hapa kesho ndani ya dakika 90. Lakini kama ambavyo unaweza kutazama iko ndo kikosi, lakini pia mazoezi yanaendelea pia kwa upande hata wa magolikipa, nao tunaona wakijinoa kisawasawa, na kama ambavyo unaweza kuona leo, pengine tuseme kuna mabadiliko makubwa zaidi kwa upande wa safu ya magolikipa. Simba ni miongoni mwa timu ambayo yenye magolikipa wengi kidogo, lakini leo tunaweza kuona magolikipa ambao pengine hawajatumika katika michezo mbalimbali tangu msimu uanze. Namuona Hussein Abel ambaye unamtazama huyu akiwa amekuja huku kwa mbele kabisa, yeye akiendelea kupokea mazoezi mazito kutoka chini ya mwalimu wao wa magolikipa. Lakini golini namuona Ali Salim ni miongoni mwa magolikipa ambao wenye sifa kubwa zaidi, amefanya vizuri, pengine tuseme magolikipa ambao tegemezi pia kwa upande wa kikosi cha Simba. Lakini leo namuona golikipa mwingine, huyu ni Alex, kijana ambaye kutoka kikosi cha Under 20 Simba, yeye naye pia ameungana na safu ya magolikipa ndani ya mazoezi haya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Wagosi wa Kaya. Hakuna Kamara, hakuna Aishi Manula, hakuna Ayubu Rakredi. Wako wapi? Pengine mwalimu ana majibu kamili. Pengine tukirudi kidogo nyuma katika mchezo wao wa mwisho uliopita dhidi ya Azam FC, tunasema Kamara pengine injury, Ayubu naye taarifa zake hazijawa sawa kidogo, Aishi Manula naye pia pengine leo hayupo hapa. Je, pengine Simba itaenda kuingia katika mchezo mgumu zaidi kulingana na magolikipa ambao wapo nao, lakini tuseme yote hayo ni chini ya benchi la ufundi na safu ya walimu ambao wako nayo Wekundu wa Msimbazi, na haya ni mazoezi tu ambayo yanaenda kuashiria kwamba Simba wamejipanga na wana matamanio makubwa zaidi ya kunasa alama tatu dhidi ya Wagosi wa Kaya. Leonel Ateba miongoni mwa washambuliaji ambao amekuwa na takwimu nzuri zaidi tangu ajiunge na klabu ya Simba mpaka sasa hivi akiwa na idadi ya mabao. Na Leonel Ateba ambaye mpaka sasa hivi akiwa na mabao 8, nilikuwa naweka sawa hapa lakini huyo ni Jean Charles Ahoua akiwa amemtangulia mabao 10 akiwa na assist nyingi zaidi, ni miongoni mwa wachezaji ambao amechangia magoli mengi zaidi, tuseme pengine ndo top scorer kwa upande wa Simba. Na pengine katika mchezo wa kesho lipi ambalo ataenda kulionesha, lakini namuona Valentine Nouma, huyu mchezo uliopita dhidi ya Azam FC Mzizima Dabi alitoka dakika za mwanzoni kabisa akiwa alipata majeraha, pengine huyu naye alitoka Dada Kichasambi naye kama ambavyo unaweza kumuona hapo wakiendelea kuweka miili sawa, lakini akiwa na Baba Esther Shomar, Kapombe, Mohamed Hussein naye pia wapo hapa, wote hao wakiweka viungo sawa, wakiweka mwili sawa kwa ajili ya kuwa imara zaidi katika mchezo wao wa kesho. Awesu Ali Awesu naye pia namuona akijiweka sawa hapa. Naam, haya ni mazoezi tu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kushuhudia yanayoendelea hapa ndani ya dimba la Sheikh Amri Abeid, lakini namuona Steven Desse Mukwala yeye pia hapa akijituma kwelikweli. Hawa ni miongoni mwa nyota ambao tuseme tegemezi zaidi kwa upande wa Simba. Namuona pia Hussein, namuona pia Valentine Mashaka, namuona Joshua Mutale pamoja na Okajefa, wote wakiwa hapa kwa ajili ya kujiweka sawa zaidi. Fernandes Mavambo naye yupo hapa kama ambavyo unaenda kushuhudia. Haya ni mazoezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba akijiweka sawa. Na muendelea kushuhudia mazoezi haya, lakini kuelekea mchezo wao Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union kesho majira ya saa 10 hapa hapa ndani ya dimba la Sheikh Amri Abeid.
Endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapa tutakusogezea taarifa zote ambazo zinaendelea huko.